Bila shaka hujambo mtazamaji wa Azam TV, ni kualike katika makala hii ya Mshikemshike Viwanjani ukiwa nami Akida Kilango. Ikiwa saa chache zimesalia kufika tarehe 23 ya mwezi wa 8, siku ambayo tulikuwa tukisubiri kwa hamu ya kuweza kuhesabiwa katika ile sensa ya watu na makazi. Na nikwambie tu ya kwamba mimi nipo tayari kuweza kuhesabiwa. Na moja kwa moja tukianza kuangazia yale ambayo yamejiri katika makala hii ya Mshikemshike Viwanjani, kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania TaifaStars kimefanya mazoezi ya kwanza kujiandaa na michezo miwili ya raundi ya mwisho kuwania kufuzu fainali za kombe la mataifa bingwa Afrika CHAN 2022 dhidi ya Uganda The Cranes. Mchezo wa kwanza utafanyika Agosti 28 uwanja wa Benjamin Mkapa Dar es Salaam, na mechi ya marudiano itachezwa Septemba 3 jijini Kampala. Kocha mkuu wa TaifaStars Kim Poulsen amemwongeza kikosini mshambuliaji wa Azam FC, huyu ni kiungo mshambuliaji Tepsi Evans, na amekuwa sehemu ya mazoezi ya leo yaliyofanyika katika uwanja wa JK Youth Park jijini Dar es Salaam. Meneja wa TaifaStars Nadir Harubu Ali Cannavaro ameeleza hali ya wachezaji wote na matarajio yao kuelekea kuivaa Uganda The Cranes.
Vijana wameweza kuwasili salama na wote wametimia katika kempu, wamewasili jana, idadi ya wachezaji 26, na kwetu sisi tumejipanga vizuri kwa ajili ya mchezo wetu wa siku ya tarehe 28, na kila mtu anajua umuhimu wa mechi hiyo kwa sababu kama ukishinda umeingia kwenye mashindano. Sasa kwetu sisi tumejipanga vizuri ili kuweza kushinda katika mchezo huo. Wachezaji ambao aliwataja kocha ni 25, wote wamewasili tayari na pia tumemwongeza Tepsi pia kawasili, tuko jumla wachezaji 26. Kila mmoja ana hamu ya kutaka kucheza katika mchezo huu wa siku ya tarehe 28, na vijana muona hapo wako vizuri, wana ari na kila mmoja anataka kucheza katika mchezo huu, ila la mwisho tunamwachia mwalimu na benchi la ufundi kwa sababu yeye ndo atajua nani na nani ambaye anaweza akaanza katika mchezo wa siku ya tarehe 28. Ila vijana wana hamu na wanataka mechi ili kuweza kupata ushindi na ili tuweze kucheza mechi ya pili iwe ni rahisi kwetu. Mimi naomba tu Watanzania wajitokeze kwa wingi siku ya tarehe 28 na walioko mbali watuombee dua ili wao waje watupe support, kwa sababu uwepo wao unafanya wachezaji wawe na ari na wanaweza kucheza vizuri zaidi ili kuweza kupata ushindi.
Mchezaji wa zamani wa TaifaStars Dua Saidi na mchambuzi wa soka Ramadhani Mbwaduke wameeleza nini TaifaStars inatakiwa kufanya ili kufuzu CHAN 2022 kwa kuitoa Uganda.
Kufanyika ni wachezaji kwanza, tukiondoa upande wa benchi la ufundi, wachezaji kama wachezaji ndio kikubwa, kwa kuwa wale ndio watendaji ambao wanafanya kazi pale uwanjani. Makocha kama makocha wao huwa wanawafundisha na kuwapa majukumu. Kwa hiyo kama utaweza kutekeleza jukumu lako kwa 100% na uhakika tutapata ushindi. Endapo utacheza chini ya kiwango cha 50, kupata ushindi ni mgumu. Tukichukulia Uganda, mimi naweza kusema Uganda kwa sasa hivi kidogo wao wako juu yetu sie. Lakini hilo sio tatizo. Tatizo ni uamuzi wa wachezaji wenyewe kuweza kuifanya ile mechi iwe yetu. Sisi tunacheza home. Timu yote inapocheza home ina asilimia 90 ya kupata ushindi. Kwa hiyo naweza kusema labda nawasihi au nawapa hope wachezaji, zile dakika 90 watazoweza kuwepo pale uwanjani wazitumie kama vile wanawakilisha watu ambao wanajua wako nyuma yao, watu milioni 60. Unapokuwa na picha ya kusoma bwana, kama mimi sasa hivi watu milioni 60 wako nyuma yangu, basi ni kitu kimoja kikubwa sana ambacho unaweza ukajitolea na kuweza kuvuja jasho kwa dakika zile utakazopewa. Si mpaka umalize dakika 90, unaweza ukacheza dakika 45, dakika 60, lakini kwa kutoa lile jasho lako, akaja mwingine akachukua nafasi na kuweza kufanya timu ipate ushindi.
Kwanza tukubali mechi ngumu na benchi la ufundi lazima watambue hilo. Uganda ni wazuri kwenye timu yao ya taifa na hata pale tunapokuja kwenye michuano hii ya Afrika kwa wachezaji wa ligi za ndani. Nasema hivyo kwa sababu gani? Tangu michuano hii ianzishwe kwa mara ya kwanza, ile ya kwanza ile Uganda walikosa, tulikwenda sisi. Inayofuatia yote Uganda wajamisi. Yaani wameshashiriki, unajua michuano hii fainali zake zimeshafanyika mara 6, Uganda washashiriki mara 5. Kwa hiyo wanajiona michuano hii ni kama ni ya kwao kushiriki fainali zake. Kwa hiyo kwa kulijua hili, hapa tunapozungumza Uganda wameshaanza kikosi chao kufanya training tangu tarehe 25 mwezi wa 7. Wako camp, wako katika hoteli moja hivi, siwezi kuitaja jina kwa sababu za kibiashara, lakini ina maana wana train intensively, mazoezi mazito. Na mara ya kwanza kocha wao mkuu Micho aliitisha kikosi cha awali kina wachezaji 40. Wachezaji wao 40, Nakumbuka kwa haraka haraka katika mgawanyiko kulikuwa na strikers waliitwa 12. Mabeki peke yake waliitwa 15. Katikati pale waliita wachezaji 8 wa viungo ili kutengeneza cream, na hatimaye baadaye akabaki na wachezaji 27 baada ya kuwachuja. Wako serious sana na walianza mazoezi kitambo. Kwa sababu gani? Walijua wanakuja kucheza na Tanzania. Ijapokuwa tulikuwa bado wakati huo hatujacheza na Somalia kuwatoa, lakini wao waliamini kwamba piga ua Somalia hawezi kugeuza kwa Tanzania. Kwa hiyo mapema walianza kujipanga kucheza na Tanzania. Ndio maana walifanya maandalizi yao mapema. Tangu tarehe 25 wako camp wanajiandaa kwa ajili ya mechi hiyo.
Naye mkuu wa wilaya ya Kilosa mkoani Morogoro Majidi Mwanga ameitakia kila laheri TaifaStars kuelekea katika mchezo dhidi ya The Cranes.
Wote waliochaguliwa ni vijana wadogo, wazuri, watu wa kasi. Ni uhakika kwamba wanakwenda kuhakikisha kwamba TaifaStars inashinda. Wako kina Faisal Salum, watu makini. Kikubwa sisi tunahitaji ushindi. Ushindi, vijana wetu wajue kwamba sisi Watanzania, sisi tunawaombea. Taifa letu liko katika anga za juu sana, kila kona. Kwa hiyo ni imani yangu kwamba katika sekta hii ya michezo wasituangushe.
Mara baada ya kuangazia taarifa hizo kuelekea katika mtanange wa Stars dhidi ya The Cranes, tuelekee sasa katika ligi kuu ya NBC ambapo bodi ya ligi Tanzania imeridhishwa na ushindani katika mizunguko miwili ya kwanza ya ligi kuu ya NBC, huku ikiainisha changamoto kadha ambazo zinapaswa kufanyiwa kazi kabla ya kurejea kwa mzunguko wa tatu utakaoanza mwezi ujao. Ofisa habari wa bodi hiyo Karim Boimanda amezungumza na Azam Sports.
Tumeanza vizuri kwa asilimia kubwa. Tumeanza vizuri kwa sababu yale malengo ambayo tulikuwa tumejiwekea kwenye msimu huu kwa kiasi kikubwa ni kama vile yameonekana kuwa yameanza kutekelezeka, ikiwemo suala la kushuhudia ushindani na burudani kwa pamoja kwenye viwanja vyetu. Jambo hilo limeonekana wazi. Timu zote ambazo zimecheza kwenye mizunguko hii miwili ya kwanza zimeonyesha ushindani wa hali ya juu, lakini pia tumepata burudani kutoka kwao na ushindani ulioonekana umethibitika kwa namna ambavyo timu zimekuwa zikipambana kupata ushindi, na hata zile ambazo zimekosa ushindi inaonekana wazi kabisa zimekosa ushindi baada ya kuwa wamepambana sana. Ndio sababu mpaka sasa hivi ni timu moja tu ndo ambayo haijaruhusu kufungwa bao mpaka sasa hivi, ambayo ni Simba Sports Club, lakini timu nyingine zote zimeruhusu kufungwa bao, na hii ni kutokana na wapinzani wa namna ambavyo wamejiandaa kupambana. Lakini tumeanza vizuri pia kwenye usimamizi wa michezo yenyewe. Limekuwa ni jambo kubwa na la msingi sana kabla hatujaanza msimu. Sisi bodi ya ligi kwa kushirikiana na wenzetu wa TFF tumekuwa tukifanya maandalizi ya maafisa wetu ambao wanakwenda kusimamia michezo yetu ya ligi, ambapo hapa nazungumzia waamuzi, nazungumzia waratibu wa michezo, makamishna, na wote hawa wamepitia kwenye semina ama workshop mbalimbali kwa ajili ya kuwajengea uwezo, kuwakumbusha ubora unapatikana vipi na kadhalika. Kwa hiyo kwenye jambo hilo pia tumekuwa bora, michezo yote imesimamiwa na maafisa wote wanaohitajika na imemalizika vizuri.
Timu ya Dodoma Jiji FC imekiri haikutarajia kuanza msimu mpya wa ligi kuu ya NBC kwa kupata matokeo mabaya katika michezo miwili ya mwanzoni. Ofisa habari wa Dodoma Jiji FC Moses Mpunga amesema ripoti iliyotolewa na kocha wa klabu hiyo imeeleza kwamba kutotumia uwanja wa nyumbani wa Jamhuri ni moja ya sababu kubwa. George Mbara anaripoti.
Matajiri wa Zabibu wamechakazwa katika michezo yao miwili ya ufunguzi dhidi ya Mbeya City na Tanzania Prisons mtawalia katika michezo iliyopigwa uwanja wa Liti mkoani Singida. Vipigo hivyo vimewafanya wakiri mambo ni magumu, ambapo afisa habari Moses Mpunga anaeleza kile ambacho ripoti ya kocha Masud Juma Irambona inaeleza.
Kwa mujibu wa mwalimu, ripoti yake kwanza kabisa ni hali ya hewa, baridi kali kidogo ikawaletea shida wachezaji kwenye mchezo wa kwanza, walikuwa wanabanwa sana na pumzi, lakini pia hata kwenye mchezo wa pili. Hiyo ilikuwa ni sababu ya kwanza, lakini sababu ya pili ilikuwa ni muunganiko wa wachezaji. Kama unavyofahamu, tulikuwa na muda mfupi sana wa kujiandaa. Ligi ilivyomalizika, tukajiandaa na ligi ya under 20. Baada ya ligi ya under 20 tukaingia kwenye usajili pre-season. Wako wachezaji ambao pia walichelewa kuingia kambini kutokana na changamoto mbalimbali za kifamilia. Hilo na lenyewe pia lilipelekea kuto kuwepo na ule muunganiko.
Lakini mapumziko ya majuma mawili Yanawapa matumaini watafanya vyema kurekebisha makosa na kuwasihi mashabiki wasikate tamaa.
Michezo iliyobaki asilimia kubwa ya kushinda ipo, na katika mapumziko haya tumetoa siku tatu za mapumziko, na mapumziko ambayo mchezaji haruhusiwi kutoka nje ya Dodoma. Kwa hiyo Alhamis tunarejea tena kambini, tutakuwa na michezo ya kirafiki ambayo pia itamsaidia sasa mwalimu kuweza kuangalia aina nyingine au aina mpya ya namna gani tunaweza kuwini katika michezo yetu ya ligi.
Klabu ya Dodoma Jiji FC ina matumaini baada ya mapumziko ya majuma mawili, wanatarajia uwanja wao wa nyumbani wa Jamhuri ambao umepigwa kufuli utakuwa tayari kwa matumizi baada ya kufanyiwa ukarabati. George Mbara, Azam Sports, Dodoma.
Na nikukumbusha kwamba ili kuweza kushuhudia boli ambalo linapigwa kweli katika ligi kuu ya NBC, sehemu ni moja tu kupitia hapa Azam TV. Kwanza tupate mapumziko mafupi, nitarejea mara baada ya muda mfupi. Asante kwa kuendelea kuitazama makala hii ya Mshikemshike Viwanjani ukiwa nami Akida Kilango, na nikukumbushe tu ya kwamba kesho ni ile siku tuliokuwa tukiisubiri ya sensa ya watu na makazi, kwa hiyo jiandae kuhesabiwa. Tukiendelea kuangazia yaliyojiri katika makala hii ya Mshikemshike Viwanjani, mwili wa aliyekuwa mwanachama wa Yanga tawi la Nguvu ya Buku Hadija Nampembe umezikwa leo makaburi ya Ndugumbi Magomeni jijini Dar es Salaam. Viongozi wa Yanga, wanachama wa klabu hiyo pamoja na wadau wengine wa michezo wamejitokeza kwa wingi kumzika Bi Hadija ambaye alifariki dunia usiku wa Agosti 19 katika ajali ya gari lililobeba wanachama wa Yanga tawi la Nguvu ya Buku kuelekea jijini Arusha. Mkurugenzi wa mashindano wa Yanga Saad Kawemba ni miongoni mwa viongozi waliohudhuria mazishi hayo na hapa anatoa neno kwa niaba ya kamati ya utendaji ya klabu.
Sema tumelipokea kwa masikitiko makubwa sana, ni mtihani mkubwa sana kwetu kwa maana ya uongozi wa klabu yetu, lakini pia tunatoa pole za dhati kabisa kwa wapenzi na washabiki wote wa klabu ya Yanga pamoja na familia nzima ya marehemu, kwa sababu umauti wake umempata akiwa anaitumikia klabu. Maana yake sababu ni kwamba ni safari ya kwenda kuisupport team. Kama tunavyosema kila siku, mshabiki wetu, mwanachama wetu ni mchezaji wa 12. Kwa hiyo alikuwa anakwenda kuwa sehemu ya mchezaji wa 12 kwenye mchezo wetu dhidi ya Coastal Union. Lakini Mwenyezi Mungu alikuwa amepanga ya kwake kwamba hapo ndio ilikuwa ndio mwisho, na hakuweza kufika huko, na wenzake pia ambao wengine hawakufika wote kutokana na yaliyotokea. Na tunamwomba Mwenyezi Mungu wale wote ambao ni wagonjwa bado ni majeruhi, na yule Mwenyezi Mungu aweke katika au yape afya na matibabu wanayofanya iwe sehemu ya kupona kwao. Na kwa marehemu tunamwombea Mwenyezi Mungu aipumzishe roho yake, ampe makazi mazuri na aifanye kaburi lake liwe moja kati ya bustani ya peponi.
Na wanachama wa Yanga wamesikitishwa na kifo cha mwanachama mwenzao Hadija Nampembe, huku wakisimulia namna ajali ilivyotokea.
Nampembe ni mwanachama wa tawi la Nguvu ya Buku. Tumeanza kufahamiana naye kabla hajawa mwanachama rasmi wa tawi la Nguvu ya Buku. Ni mwanadada ambaye ni mpambanaji anayejitambua, mwenye ushawishi mkubwa sana kwa mama wenzake kwa kuijenga Yanga na kujenga tawi letu la Nguvu ya Buku. Kwa kweli niseme tu kwamba pengo lake halizibiki kirahisi. Sababu Bi Hadija ni kati ya wanawake ambao walijitoa, walipambania sana Yanga yake na tawi lake. Na Bi Hadija Nampembe safari hii kwa kweli inaonekana kama ndo hadi yake imefika. Maana hii safari ilikuwa ni safari ya kusema kwamba hata si nisemeje, manake ilishashindikana kwake, lakini akapambania mpaka akafanikiwa kusafiri. Lakini ndio hivyo, kumbe alikuwa anakwenda kutimiza ahadi aliyoweka Mwenyezi Mungu kwamba tunakuja duniani na tutarejea tena kwake.
Bi Hadija ni rafiki yetu, ni mwanachama mwenzetu wa Dar es Salaam Young Africans. Tulianza safari tukiwa Tabata Roma, tukaenda Mbezi, gari haijakamilika abiria, basi tukajazia. Katikati kabla hajafika Msata, ilikuwa muda wa saa 1 dakika 31, uzembe wa dereva ambao tulipanda gari hilo ali overtake bila kuchukua tahadhari. Wakati anataka kurudi site yake, kwa kuna gari lingine lishajaa. Sasa upande ule ambao hupo, ambao sio sehemu yetu, Yule dereva wa Kenta alikuwa anapandisha miogo, akaja na spidi yake ile ile. Kwa wakati wanataka wanahangaika kuama, dereva wetu anaenda kulia na Kenta anaenda kulia. Dereva akaenda kushoto na Kenta anaenda kushoto. Kwa hiyo zile akili zao zilikuwa zinashabiana. Mwisho wa siku dereva wetu akabidi akae site yake. Ile Kenta ikaja kugonga ubavu wa ile gari, ambapo Bi Hadija alikaa mbele, mimi nikaa nyuma. Kwa hiyo Hamad tukakuta hali ikawa vile basi.
Liona gari inakuja na dereva alikosa mwelekeo, nataka ku overtake akashindwa kurudi, hivi ikabidi avane na ile kenta nyingine uso kwa uso. Nakumbuka mara ya mwisho nilichosema mimi kumwambia ule mwenzangu alikuwa mbele yangu, katua. Nikakaa nikakutulia pale, wote tulikuwa tunatulia. Marehemu sasa, ile staff carrier ilikuja ikamnani kichwani, tukajaribu kumsaidia tukashindwa, mtu wetu maskari, jamani mwenzetu, lakini bado anahema. Unaona. Baada ya hapo tulitoka wote salama na majeruhi wakachukuliwa, sisi wengine tukaendelea na safari, wengine walirudi.
Sisi sote ni wa Mwenyezi Mungu na kwake tutarejea. Ikiwa ni saa chache zimebaki kuanza rasmi kwa zoezi la sensa ya watu na makazi nchini, mkuu wa wilaya ya Buhigwe Kanali Michael Ngayalina na mkurugenzi wa halmashauri hiyo Esau Ngoroka wameendesha bonanza maalum la michezo mbalimbali ikiwemo mpira wa miguu, mpira wa pete na kukimbia kwa magunia, lengo likiwa ni kutoa hamasa na elimu kwa wananchi kushiriki kikamilifu katika sensa ya watu na makazi. Taarifa zaidi na Jacob Ruvilo kutoka Buhigwe, Kigoma.
Ni mkuu wa wilaya ya Buhigwe Kanali Michael Ngayarina akifunga penalti ya ufunguzi wa bonanza kwa upande wa mpira wa miguu. Mchezo wa kukimbia kwa magunia ilikuwa kati ya michezo iliyoibua furaha katika bonanza. Elimu ikatolewa kubwa, ni mwito hata kwa wageni waliopo nchini kinyemela kwamba wasisite kushiriki sensa.
Katika zoezi la sensa wasiwe na hofu yoyote kwamba huyu ni mhamiaji haramu, kwa hiyo nikimuonesha wakati wa zoezi la sensa ya watu na makazi, basi labda nitakamatwa au nitachukuliwa hatua za kisheria. Hapana, maafisa wa uhamiaji hawatakuwepo na wala polisi wala vyombo vingine vya uhamiaji havitahusika katika zoezi hili la sensa ya watu na makazi.
Tunapaswa kujitokeza kwa wingi ili tuweze kuhesabiwa, ili serikali iweze kujua idadi ya watu waliopo na makazi yao, ili kurahisisha utoaji wa huduma za maendeleo kwa jamii.
Wananchi wenyewe wanakiri kupokea elimu na wako mguu sawa kushiriki.
Napenda kuwashauri na wale wenye walemavu ndani wawatoe wote wahesabiwe, kwa sababu kuna haki zao wanatakiwa na wao wazipate.
Ni Agosti 23 uandikishaji katika sensa unaanza. Kwa mara ya mwisho ilikuwa mwaka 2012. Jacob Ruvilo, Azam Sports, Buhigwe, Kigoma.
Taasisi za serikali na makundi mbalimbali mkoani Mara yamejitokeza kufanya bonanza la michezo na matembezi kuhamasisha watu kujitokeza katika zoezi la sensa ya watu na makazi hapo kesho Agosti 23. Augustine Mgendi anakuja na taarifa zaidi.
Katibu wa bonanza hilo manispaa Musoma Amani Josia amesema kuwepo kwa bonanza hilo ni kuunga juhudi za serikali katika zoezi la sensa.
Sisi kama familia ya michezo, sisi kama wanamichezo kupitia mpira wa miguu pamoja na michezo mingine, tumekubali kwamba tunasapoti kauli mbiu ya kitaifa ambayo tuko tayari kuhesabika.
Lakini pia tunaendelea kuhamasisha jamii tunakotoka huko, wote tujumuika katika zoezi hili la muhimu.
Na sisi kama watumishi tumehamasika kwenye swala la sensa na tunaomba wananchi wote wahamasike kama sisi.
Katika wilaya ya Rorya, mkuu wa wilaya hiyo Juma Chikoka akaongoza makundi mbalimbali kuhamasisha zoezi hilo na kusema sensa ndio msingi wa maendeleo.
Sensa inakwenda kutusaidia na kuisaidia serikali kupanga, kuratibu na kutengeneza dira, kuweka sera na mwisho wa siku kuhakikisha kwamba maendeleo kwa wananchi yanapatikana.
Augustine Mgendi, Azam Sports.
Mkuu wa mkoa wa Morogoro Fatma Mwassa amesema kuna haja ya mkoa huo kuendeleza vipaji vya vijana walioshiriki na kufanya vizuri katika mashindano ya UMITASHUMTA na UMISETA kwa lengo la kuandaa vijana watakaolisaidia taifa kimichezo kwa siku zijazo. Teresia Mwanga anakuja na undani wa taarifa hiyo.
Mkoa wa Morogoro umeshika nafasi ya 4 kitaifa katika mashindano ya UMITASHUMTA na nafasi ya 7 kwa upande wa UMISETA na kufanya mkoa huo kuchukua makombe 9 kwenye mashindano hayo.
Tunawaahidi tutawaendeleza zaidi ili muwe wachezaji mahiri zaidi, kwa sababu tunaamini pia kwa wale mnaocheza mpira wa miguu ndio wengine mtakwenda kujiunga na timu ya wananchi, na wengine mtakwenda timu ya mnyama, na wengine mtakwenda Azam na nyinginezo, na pengine wakati huo tutakuwa na timu ya Morogoro kwenye ligi kuu za tofauti na Mtibwa, tutakuwa na Mtibwa na nyinginezo, au wengine mtajiunga na Mtibwa.
Tumejipanga mwakani kwa chachu ambayo tumepata, ambayo imekuwa kubwa ya kuendeleza vipaji kwa wachezaji wetu. Kwa neema ya Mungu tutafanya vizuri katika mashindano ya mwaka wa 2023.
Tumemkabidhi mkuu wa mkoa leo makombe haya na itakuwa chachu mwakani, tumemwahidi kuwa wa kwanza kitaifa.
Baadhi ya wachezaji waliowakilisha mkoa wa Morogoro wamechaguliwa kuunda timu itakayowakilisha Tanzania katika mashindano ya shule za sekondari ya Jumuiya ya Afrika Mashariki FEASA. Teresia Mwanga, Azam Sports, Morogoro.
Hakuna la ziada katika makala hii ya Mshikemshike Viwanjani. Kwa niaba ya wote walioshiriki kukuandalia, ambao wako tayari kuhesabiwa, ulikuwa nami mtangazaji nitakayehesabiwa Akida Kilango, nikutakie uwe na usiku mwema.